Masai.
Nafungua kama kawaida mada yetu ya kwanza. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, kupunguzwa kwa kiwango cha PAYE kutaleta matokeo gani kiuchumi?
Kama ilivyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli inavyosema, hapa kazi tu. Wafanyakazi wa nchi hii wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii sana, na pia wamekuwa wakilipa kodi, na hizi kodi tumeona kwamba kwa kiasi kikubwa imekuwa ikisaidia nchi yetu hii katika shughuli mbalimbali za serikali, si ndio? Na hivi juzi juzi tu Mheshimiwa Rais katika moja ya hotuba zake aliahidi kwamba atapunguza, ataboresha maslahi ya wafanyakazi kwa kupunguza kodi hii inayoitwa PAYE, ama kwa lugha ya Kiswahili lipa kadri
Weza.
unavyopata, sio unavyoweza.
Kati unavyoweza niliweka mgango hapo weza.
Watu wakiweza wanasema wanalipa labda shilingi 10,000 tu. Lipa kadri unavyopata, yaani jinsi kiasi fulani unachopata katika mshahara wako unalipa kadri kutokana na unavyopata kwenye mshahara wako.
Ndio. Pato lako.
Na ndio maana nataka kwanza kuwauliza swali hili hapa, na hii kusamani kwanza Masai, kabla sijaenda kwenye hilo swali.
Ndio.
Hiyo lipa kadri unapopata, Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba atapunguza hiyo asilimia kutoka kwenye asilimia 11 Masai mpaka asilimia 9.
Ndio. Ndio.
Na hii inakuhusu wewe kwa sababu wewe mfanyakazi wa minibuzz.
Ndio.
Kwa hiyo atapunguza kutoka katika asilimia 11 mpaka asilimia 9.
Watu we shangwe na vigelegele.
Watu wewe ama wewe, shangwe na vigelegele.
We.
Sasa labda ningeuliza hapa kwenye minibuzz, wangapi ni wafanyakazi?
1, 2, 3.
Mnaifahamu hii kodi ya PAYE ama lipa kadri unavyoweza?
Kati unapopata.
Kadri unavyopata, Mnaifahamu? Sasa mbona kimya?
Jamani.
Tunaifahamu.
Mbona siku nyingine unaongea sana leo?
Tunaifahamu, niko mnyonge.
Leo chai haijapita kwenye damu.
Kaka kule nyuma umesema naona fanya kazi, unaifahamu hii kadi ya hii kodi inayoitwa lipa kadri unavyopata?
Bado siifahamu hiyo.
Uifahamu. Unapata payslip
Napata tu hela yangu kama jinsi nilivyofanya kazi naipata kama kawaida.
jinsi ilivyo. Na rafiki yangu, okay, hapa.
Na mwaka sasa huu ni mwaka, achana na huu na miaka miwili nyuma nafanya kazi. NSSF yenyewe kwanza nilikuwa silipi. NSSF mwajiri anakuambia kwamba mimi nitakulipa mwisho wa mwaka, nitakulipa mafao. Hayo mafao yeye mwenyewe ndo anayoyapigia mwenyewe PAYE. Kwa maana hiyo ina maana hata salary slip yenyewe nilikuwa sijui, salary slip anakaa nao boss. Kwa hiyo ni vigumu sana kutambua kitu kama hicho. Na makampuni mengi sana ya Kitanzania ambao wako Wahindi tunaendeshwa kiuniuni tu.
Wewe unataka ukatwe ama hutaki ukatwe?
Maana kama analalamika hivyo,
Ni wajibu
Kwamba kwa nini nisikatwe?
anasikitika.
mimi ni wajibu wangu kukatwa. Na kama ninakatwa ninapaswa nifahamu. Lakini sasa kama sikioni kile kitu kiwango kwamba ninachokatwa alafu sioni salary slip, ina maana siwezi nikatambua kwamba ninakatwa kiasi gani. Kwa sababu hata mshahara wangu ninavyouona na wenyewe ni wa kubabaisha, alafu ninauona huko constant pale pale.
Aha.
Hauna increment, hauna nini. Sasa wewe utajiongeza wewe.
Kwa hiyo unataka kufanyia marekebisho, si ndio?
Unajiongeza.
Okay. Basi sasa hivi ili tupate undani wa mada yetu, watu wengine waamke kidogo waseme, ah, kumbe hii ndio maana yake hivi. Lazima tuingie kwenye zamandani tukapata mwanga zaidi kutokana na mada yetu ya leo. Twendeni kwenye zamandani.
Lazima tujue kwanza PAYE inavyopunguzwa kwanza inavyolipwa, inalipwa na mtu anayepata mshahara. Kwa hiyo maana yake inavyolipwa inampunguzia mlipaji kipato chake kwa ile asilimia ambayo inapungua. Kama anapata shilingi 100, ukimpunguzia shilingi 1 anabakia na shilingi 99. Kwa hiyo kimsingi uwezo wake wa kutumia unakuwa umepungua. Kiuchumi tunasema disposable income, kile kipato ambacho ndio kinabakia kwa ajili ya kutumia. Umeshampa Kaizari cha kwake, kile kilichobakia cha kwako kinakuwa ni kidogo. Kwa hiyo uwezo wako wa kutumia unakuwa ni kidogo. Sasa swala ni hivi, kwa huyu mtu ambaye amepungukiwa inamsaidia vipi? Inategemea sana. Ujue kuna kupunguziwa hiyo kodi, lakini upande wa pili kuna kitu kinaitwa mfumuko wa bei. Kama kimepunguka alafu mfumuko wa bei ukaongezeka, kwa kweli unaweza wala usisikie chochote. Lakini katika uchumi sasa, kwa maana ya uchumi mpana, macroeconomics kwa nchi, unavyopunguza ile PAYE, maana yake ni mapato ya nchi yamepungua. Maana yake nchi ilikuwa inapata mapato hizo hizo asilimia 1 1 2 2, ukizikusanya kwa wafanyakazi wote zinakuwa ni fedha nyingi sana. Kwa sababu tuelewe kimsingi tunavyolipia hizi PAYE na kodi nyingine na nyingine ni kusudi serikali iweze kutoa huduma za jamii, afya, elimu. Hatujajua kodi nyingine zitapanda kiasi gani, hatujajua mfumuko wa bei utaenda kiasi gani na vyote hivyo. Na yeye amesema iende tu kwenye single digit. Sasa kama yani kile kiasi kinachopungua kama ni kidogo sana, kwa baadhi ya watu vile vile wanaweza wasikisikie kikapungua. Ukiangalia historia ya bajeti zetu, nimeangalia bajeti zaidi ya miaka 10 15.
Soda zitapanda, bia zitapanda, sigara zitapanda, mafuta mengine pengine anaweza akapanda hapa na pale. Kwa hiyo mwisho wa siku ni ile siku ya bajeti, magazeti yataandika bajeti inayouma na kupuliza. Kwa hiyo imepuliza kwenye PAYE, inaweza kaja kuuma kwingineko. Kwa hiyo lazima tuitizame katika hiyo context, katika muktadha mpana. Kupunguzwa yani so long as imepungua imemsaidia. Lakini tunachopaswa kuangalia kama wachambuzi sio PAYE tu, maisha ni zaidi ya PAYE. Kuna PAYE, kuna hizo kodi nyingine na kodi nyingine na kodi nyingine, kuna za halmashauri, lakini pia kuna kwa upande mzuri huko kuna vitu kama ruzuku na kadhalika. Kwa hiyo ni lazima kuviangalia vitu katika picha pana kabla hatujaanza kucelebrate. Ukicelebrate hiki kimoja tu cha PAYE, alafu ukaja kuta kule kodi zimeongezeka, ukicelebrate hiki cha PAYE ukaja kuta kuna mfumuko wa bei umeenda juu, ukacelebrate cha PAYE ukakuta shilingi imeshuka kiasi kwamba maisha yanakuwa magumu zaidi, haitatusaidia. Maana mheshimiwa amesema pia atapunguza baadhi ya mishahara, pengine mshahara wako kama umepunguzwa haitasaidia. Yani lazima tuangalie package yote, tusiangalie kitu kimoja.
Baada ya kupata maelezo hayo kutoka Zamandani, na tunashuhudia kabisa kwamba kodi hii imekuwa ni kilio cha wafanyakazi wakiomba ishushwe, na serikali zilizopita walijaribu kushusha, walijitahidi kushusha kutoka kwenye asilimia 18 mpaka asilimia 11. Sasa je, nyie mnaona hizi kodi hii ikishuka kufika mpaka taraki moja inawezaje kuwasaidia wafanyakazi?
Kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona ni kwamba, lakini pale nilivyosikia mimi kulingana na zama ndani, nimegundua kwamba pia kuna mawili, kwamba mtu amekupunguzia hii nani, amekupunguzia hiyo kodi, lakini wakati huo huo mshahara unapunguzwa. Sasa hapo kunakuwa hamna kitu. Kama mshahara utapunguzwa, alafu huko unaniambia unanipunguzia kodi, haina haja. Kwa hiyo ina maana kwamba ile kodi ingepunguzwa, lakini mshahara ubaki vile vile. Lakini wakati huo mwingine kwamba unaposema kumpunguzia mtu kodi, ina maana kamshahara kake kanakuwa kakubwa, kanaweza kakamsaidia kwa mambo mengine, kununua kiberiti, si kufanya nini, inaweza ikawa hivyo.
Kama kodi ipunguzwe, mshahara ubaki pale pale.
Mishahara iliyokuwa inapungua ni watu wa serikali ambao waliokuwa wanajilipa mishahara mikubwa, lakini si watu ambao ni binafsi waliojiajiri au walioajiriwa na makampuni ya watu nani ya wawekezaji waliokuja.
Nyie mnadhani hizi kodi, hii kodi ya PAYE ama lipa kadi unavyopata, wakiichukua inaenda wapi?
Tatu.
Mtazamo wenu mnadhania inaenda wapi?
Ikisakanyuliwa pale kwako.
Niambie.
Hiyo inaenda kwenye huduma za kijamii, moja hapo katika masuala hospitali, lakini pia ikawa swala ujenzi wa mashule, inaweza ikawa ujenzi wa barabara. Hiyo pesa kwa inaisaidia serikali katika kuendesha shughuli.
Kwani kodi nyingine hazisaidii serikali kwa
Ndo kwa kuchanganya changanya, sio kwamba sasa unataka ndo iegemee upande mmoja, ni lazima kwa kuchanganya. Wenzetu hata Ulaya wanalipa hizo kodi, kwa sio kitu cha ajabu sana. Ili uweze kuendesha serikali ni lazima ukusanye kodi.
huduma zitaboreka, zitaboreshwa?
Mimi nilichokiona hapo ni ujanja ujanja fulani uliotumika. Kama alivyoongea ndugu yangu hapa kwamba watakaokuwa nakatwa, watakaopunguziwa mishahara baadhi ya watu ni wa serikali. Sasa maanake si ile baada ya kupunguziwa ule mshahara, si ndio unaingia tena bado kule kule unaenda kufanya kazi hizo?
Kwa mimi nafikiri kama labda akijitahidi labda kufuatilia makampuni mbalimbali yale ambaye ya nani, makampuni ambaye yanaendesha nani na wafanyabiashara katika kodi, mi najua mambo yatakuwa ni mazuri.
Ina maana kama sipo dili nao, ina maana zile ufanisi wa zile kodi hatutapata, na ile mishahara vile vile wafanyakazi hatutapata, tutakuwa tunalipwa salary slip inabakia kwa bosi kule. Kwa hiyo huwezi ukaelewa kwamba taifa letu sisi ina maana inaingia kodi kiasi gani kutoka kwangu mimi, sijui ninavyochangia.
Mimi hamna kitu ambayo inanikaribisha kama kuona kwamba mtu anakuwa akati alafu mimi nakatwa, yeye nakatwa
Ni kweli. Alafu sasa wote tunapata huduma nzuri, kwa sababu ukiangalia Masai nje kweli, unaona ukienda hospitali kweli huduma ni nzuri, ulipii hata kidogo, kwa sababu ndio wanakatwa hii kodi.
ndio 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 ndio
Umeona? Sasa swali ni kwamba mimi nikatwe, tuseme kwa mfano mimi nikatwe milioni 1, alafu mtu mwingine asikatwe kabisa, alafu huyo mtu aende akafaidi huduma ambayo mimi nalipia.
ndio ndio ndio.
Kuna usawa kweli?
Kwani sio uzalendo?
Huo ni uzalendo?
Ndio nataka watu wote Tanzania nzima wote waajiriwe wote, sio ati mimi nijiajiri, waajiriwe ili wakatwe.
Wote wakatwe, wote wakatwe. Okay, Masai, wape watu wengine fursa ya kutoa hoja.
Ipi Si huyo hapo. Kama wewe unataka wewe unakatwa. Kama unaona unafurahia kukatwa, andika hapo. Kama hutaki kukatwa, andika hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo, tujue kama na wewe ni mmojawapo katika wale ambao hawataki kukatwa.
Hutaki tena.
Andika hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, andika hapo. Utaona, tutembelea ukurasa wetu, utaona tumeweka ramani yetu hapo.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate break, tukirudi tunaanza rasmi ni mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Usitoke hapo.